Ndembula tata.
Kama yomwe.
Vipi Moses?
Ah, fresh tu.
Uko salama?
Ndiyo.
Okay, nashukuru.
Eh.
Ah, Moses.
Eh?
Mimi nafika hapa nakuja kutafuta. Afadhali nimekuona.
Ndiyo.
So, mimi natafutia rafiki yangu anaitwa Bon.
Unaulizia story kuhusu kaka Bon?
Yeah, naulizia story.
Kaka Seba, wewe ujue story kuhusu kaka Bon?
Ah, vipi? Kwani rafiki yangu Boni ana story gani mbaya?
Siku hizi kaka Boni ameshaanza tembea na joka.
Nyoka?
Ndiyo.
Inaanzaje rafiki yangu Boni atembee na nyoka? Na pindi wiki 2 zilizopita tumekaa naye pamoja.
Siku moja nilikuwa na rafiki yangu huyo Junior. Tulikuwa tunajitembeza tu kumuta, ghafla tukiona kaka Bon. Tulitaka tukamsalimu tu hivi, ghafla joka kabambi katokea pale.
Joka?
Ndiyo.
Hivi ni haya ni kweli kabisa?
Ndiyo, hiyo ni kweli kabisa.
Ah, mimi siamini. Nadhani mimi siamini kabisa.
Hauamini kabisa?
Ntempula mu ntempula tata.
Kama wewe mmoja.
Ah, sasa hizi.
Poa tu.
Ndio.
Nilikuwa nikipita nikasikia kwamba mnaelezea kuhusu story kuhusu kaka Bona.
Ndio. Of course. Sisi hapa tuko hapa tunaulizia story kuhusu Bona.
Mimi na story kuhusu kaka Bona.
Tena story?
Yeah, ni story ndefu sana.
Aha, nipe ya story.
Kaka Bona siku hizi kweli ameacha tembea na joka. Ndiyo kaka. Najua huwezi kuamini kwa sababu wewe ni rafiki yake sana na kaka Bona.
Yeah, najua.
Ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa zangu shambani. Nilikuwa nikichuma zangu mboga. Alafu nikamwona kaka Bona.
Ndiyo, hiyo ni ukweli kabisa. Si nilikuwa nakuelezea blazo, unakataa kunisikiliza. Pia na huyo amekuja kusema.
Hey dada, endelesha hapa ile story.
Nilikuwa nikimfuatilia kwa nyuma, alafu akaenda kainama kwenye makutano ya njia. Nilipomuulizia sana, kwani kaka Bona, yani unafanya hapo nini? Akasema yeye ana makingo.
Makingo?
Ya, ana makingo. Sijui makingo gani, sijui nani akampa makingo, lakini mimi akanielezea kwamba ana makingo. Nilipoendelea kumuuliza, ghafla joka likatokea.
Na wewe uliona yale joka?
Yaani nami niliyaona. Alafu mimi nikakimbia.
Nilikueleza blaza, ukakataa kunisikiliza. Si ndio hiyo sasa?
Kaka, mimi naenda.
Asante.
Blaza, mimi nilikueleza ukakataa kunisikia. Si ndio hiyo pia na huyo dada kaja kukuambia.
Mimi siamini.
Blaza, pia na mimi naondoka. Joka kabonda akitokea hapo na mimi sipendi kunigeuza kuku. Mimi najielekeza nyumbani.
Mimi siamini kama huyo anaweza kutembea na nyoka. Siamini kabisa. Maana rafiki yangu hawezi kufanya vitu kama vile. Hii ni uzembe tu.
Kila siku anavyotoka huku anakuja na furaha, lakini leo hii amekuja kama ana mafikiri. Kwani nimfikie mume wangu, mume wangu.
Ya, ongea kusikiza.
Lakini natazama leo hii umekuja kama unafikiria kuhusu nini?
Sivyo.
Mume wangu,
Kaa.
alafu mume wangu, tatizo nini? Mbona unakuja kama unafikiria, sijui kama unafikiria kuhusu nini?
Usijali, mimi niko sawa. Mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa kweli?
Ya, niko sawa. Hivi mke wangu, nataka nikuulize.
Niulize mume wangu.
Wewe unaonaje haya maisha ambayo tunaishi leo hapa?
Maisha naiona mazuri vizuri kabisa.
Kweli?
Ndio mume wangu,
Kwa nini?
kwa sababu tunakula, tunavaa, kila kitu kila na fresh.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Mimi nilikuwa mahali natoka kule, nimekuwa na rafiki yangu anaitwa Seba. Yule tayari leo hii amefaidika, nami natamani hapo kijijini kwetu tuishi kama vijiji vingine, au unaonaje?
Mume wangu, kama mwenzio amefaidika haina tatizo. Mume wangu, subiri kwa nikuarifu neno moja. Mume wangu, subiri kwa nikuarifu. Kuna muti ya tunda. Hiyo muti ya tunda inatoa tunda nyingi, lakini hiyo tunda nyingi inakomaa moja badala ya mwingine. Hakuna tatizo. Lakini kwa hiyo samani kwanza nikuache kidogo niendeleshe na kazi zangu.
Sawa, haina shida hiyo. Haina shida, unaweza ukakwenda. Hivi mwanamke anasema eti kuwa kuna mti wa matunda yanatoa tunda nyingi, so yanakomaa moja badala ya mwingine. Au neno nzito hilo.
Twende tukamjulia hali yake.
Hiyo ndio kweli kabisa.
Ndiyo.
Ndembula mundembula tata.
Ndembula ndembula tata.
Kamoyo moyo.
Vipi kaka?
Karibu sana, karibu wageni.
Okay.
Unaweza mkakuja hapo kwenye kivuli kwanza. Karibu sana.
Haya kaka.
Kaka bwana. Vipi sasa?
Salama?
Salama kidogo.
Sio ndogo, yani salama kabisa.
Yaani uko serious?
Ndio kabisa.
Yaani
Kuja kukujulia hali kwa sababu tu hapa kijijini
katika imara hii imesemekana kwamba wewe sio mtu kawaida.
Mimi aliyewaambia mimi sio mtu kawaida nani?
Yaani imara yote najua.
Kwa hiyo nyinyi mlikuja kunijulia hali au mlikuja kunipea taarifa za upuzi?
Sio upuuzi. Yaani imesemekana kwamba wewe umetembea na joka kubwa.
Nani mimi? Imesemekana. Nani kakwambia? Wewe mbea. Wewe ndo wewe mbea. Hivi kilicholeta hapa nini?
Sio mbea.
Ndawatimua nyumbani kwangu.
Ni kweli.
Sisi tulikuja kukujulia hali. Ni kweli. Kila mtu kwenye imani anajua.
Kwa mimi natembea na nyoka.
Ndio.
So, mke wangu amekuwa nyoka, au sio?
Wewe
Wewe ndio unatembea na nyoka.
Kama bangi zimewachanganya, ndawatimua nyumbani kwangu mimi.
Sasa kaka utatutimua kwa juu ya nini?
Yaani tunakwambia ukweli.
Ondoka nyumbani kwangu.
Kwa nini?
Kwa nini? Ha. Wewe.
Kaka jamani, kaka utamezwa, utamezwa, utamezwa kaka.
Toka hapo, toka hapo.
Toka, toka.
Toka hapa.
Jamani, utamezwa.
Toka hapo, utamezwa kaka.
Toka, toka.
Utamezwa nyoka hiyo.
Toka kaka. Toka, toka.
Toka, toka.